Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mheshimiwa, ya kuchangia hoja tatu na nitakuwa na mambo manne. La kwanza ni muktadha. Muktadha ni kwamba humu ndani bungeni tuna wabunge sisi wote, lakini pia kuna serikali, na kila mtu apewe nafasi ya kufanya kazi yake. Kazi ya msingi ya mbunge ni kuhoji serikali. Kazi ya sisi tuliopo huku ni jukumu letu la msingi kujibu hoja za wabunge. Kwa hiyo tunaposimama kujibu hoja za wabunge, isionekane kwamba tunatetea majambazi, haiwezekani. Serikali ya CCM ilishafunga mawaziri. Kwa swala la kupeleka majambazi na wezi mahakamani halijaanza leo, lipo. Wapo mawaziri, wapo makatibu wakuu walishafikishwa mahakamani. Muhimu ni kwamba sheria lazima zizingatiwe. Kwa hiyo nataka kuweka vizuri hili kwamba tunapofanya shughuli yetu ya msingi ya kujibu baadhi ya hoja za waheshimiwa wabunge, isionekane kwamba tunafanya makosa. Kama ambavyo waheshimiwa wabunge mnahoji kama jukumu lenu, na sisi tuna haki ya kujibu hoja za wabunge. Kwa hiyo tupewe nafasi hiyo. Na katika taarifa ya CAG mambo ya msingi tunakubaliana, na kwa kweli hamna waziri hapa anayebishia ripoti ya CAG, lakini kuna hoja ambazo waheshimiwa wabunge wamezisema, mimi kama waziri wa serikali ninawajibika kuzijibu. Kwa mfano, mtu anasema, na naomba ninukuu, na leo nasisitiza kuwa tumepigwa zaidi ya shilingi trilioni 280. Mimi kama waziri wa mipango ninayefahamu kwamba pato la taifa lote nchi hii ni shilingi trilioni 141, nitaacha vipi kujibu hoja hii? Yaani kutoka Kagera mpaka Pemba ukikusanya fedha zote za Watanzania ni shilingi trilioni 141. Mtu anasema zimepigwa trilioni 280. Hao logic inakataa. Kwenye argument kuna kitu kinaitwa fallacy, kwamba premise na conclusion lazima zioane. Pale zikigongana inakuwa inconsistent, inakuwa ni mkanganyiko. Huo ni mkanganyiko wa hoja, ninawajibika kuzijibu. Mtu anakuambia, mbunge anasema nchi inakufa. Hiyo haipo kwenye CAG report.
Taarifa mheshimiwa. Taarifa mheshimiwa.
Hiyo kwenye CAG report haipo.
Taarifa.
Mheshimiwa Jessica Msamba Tavangu. Mheshimiwa Profesa Kitila, kuna taarifa.
Asante mheshimiwa, nilikuwa naomba kwa kuwa amesema anajibu hoja, nilikuwa naomba pia ni anajibu hoja kama serikali anachangia whatever. Hizi anazosema trilioni 100 na zimehusisha na hizi za wizi ambazo CAG amezigundua na ambazo hatujazigundua hizo trilioni.
Mheshimiwa Kitila Mkumbo, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika ameuliza swala la sio taarifa, kwa sihitaji kushughulika nayo hiyo. Kwa hiyo nilikuwa natoa mfano. Nimetoa mfano mwili tu. Mfano wa pili, nyie wote sisi wapo waheshimiwa wabunge, ni nchi yetu. Sisi ni viongozi. Sisi ni viongozi.
Taarifa.
Mtu
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
anakuambia nchi inakufa.
Taarifa.
Hiyo katika political science unaongelea
Mheshimiwa Mkumbo, kuna taarifa nyingine kutoka kwa Mheshimiwa Mpina.
Mheshimiwa Spika anajieleza vizuri kwamba amefanya financial analysis kwamba trilioni 280 haziwezi kupigwa. Sasa yeye katika financial analysis yake anajua zimepigwa ngapi?
Waheshimiwa wabunge, naona taarifa zenu zinatoka kwa sura ya maswali ambayo Mheshimiwa Waziri kwa kweli halazimiki kujibu, kwa sababu ili serikali iweze kujibu maswali ni kipindi cha maswali na majibu. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, nirudie tena. Hoja lazima iwe na mantiki.
Fedha zote za nchi hii zote kwa taarifa ya mwaka jana ni trilioni 141. Mantiki inakataa kwamba zimeibwa trilioni 280. Ni logic ya kawaida.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mantiki inakataa.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Ya tatu, Mheshimiwa Spika. Ya tatu hiyo.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa Bunge, hiyo ni taarifa ngapi?
Ya mwisho hii taarifa. Naomba ya mwisho.
Ya mwisho niko hapa.
Naomba ya mwisho.
Haya, Mheshimiwa Mtaturu, taarifa.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nimefurahi sana kaka yangu Kitila Mkumbo ni waziri wa mipango. Naomba tu nimpe taarifa kwamba miongoni mwa taarifa ya CAG mambo yaliyojitokeza makubwa ya upotevu wa fedha ni pamoja na kuzima posi zaidi ya siku 1000. Je, kama waziri wa mipango, tunaomba jibu namna gani serikali itachukua hatua kwa zile posi zilizozimwa.
Haya, Waheshimiwa Bunge, hiyo ilikuwa ni taarifa ya mwisho kwa Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo. Malizia mchango wako.
Na Mheshimiwa Spika, mfano wa pili. Sisi ni viongozi, we must be responsible. Mtu anakuambia nchi inakufa. Hiyo kwenye political science maana yake ni failed state. Sio kweli. Unasemaje nchi inakufa inayojenga reli yenye kilomita 2600 kutoka Dar es Salaam mpaka Karema? Unasemaje nchi inakufa iliyotoa rais wa IPU duniani? Hao nchi ambayo dunia nzima imeiamini ikakubali kutoa spika inakufa vipi?
Mwongozo wa Spika.
Nonsense.
Mwongozo wa Spika.
Ndio
Mwongozo.
nasema hoja pale ambapo hoja haina mantiki, kama waziri wa serikali wa Rais Samia lazima nijibu.
Mwongozo.
Haya, Mheshimiwa Spika, niendelee nichangie kidogo kwenye CAG report. Ukweli ni kwamba Mheshimiwa Spika, kisaikolojia macho ya binadamu yameumbwa kuona mabaya kuliko mazuri, ni kisaikolojia. Lakini ndani ya CAG report ameonyesha yeye mwenyewe kwamba hatua kadhaa zimepigwa kwenye kutekeleza mapendekezo yake. Naomba ninukuu vipengele vinne muda ukiniruhusu. Kwenye taarifa ripoti ya mwaka ya miradi ya maendeleo utendaji wa kifedha, ukurasa wa pili, CAG anasema zaidi ya 90% ya miradi ilipata hati zinazoridhisha kwa miaka 5 mfululizo kuanzia mwaka 2017-18. Hii ikiwa ni ishara nzuri kwenye matumizi ya fedha na utendaji wa serikali. Ukurasa wa pili. Naomba nirejee tena alisema nini kuhusu mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, kwa sababu hoja imekuja hapa kwamba mradi umechelewa. Alisema nini CAG? CAG anasema, na nukuu, nilibaini makadirio ya muda wa kukamilisha mradi usio halisi, kwani mradi ulipangwa kukamilika katika kipindi cha miaka 3, huku miradi ya ukubwa kama huo iliyojengwa duniani huchukua kati ya miaka 4 hadi miaka 10 kukamilika. Makadirio ya awali hayakuwa halisi. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wataalamu walitoa mapendekezo yao, lakini kuna mtu akatumia maamuzi ya kisiasa akaweka mradi huu. Kwa hiyo kuchelewa kwa mradi sio kwa sababu ya fedha, sio kwa sababu ya tekniki.
Taarifa. Taarifa Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mfano wa tatu.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mfano wa tatu. Mfano wa tatu.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mfano wa tatu. Mfano wa tatu. CAG kwa miaka 5 mfululizo amelalamika juu ya deni la TANESCO na TPDC.
Sekunde 30, malizia Mheshimiwa.
CAG akatoa mapendekezo kwamba serikali iyageuze madeni haya na kuyasafisha vitabu vya mashirika.
Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika.
Serikali ya Rais Samia miaka 5 imekubali na imetekeleza, na CAG pia amesema pale. Mfano wa nne, CAG alitoa mapendekezo kwamba serikali ilipa madeni ya PSSF Kiasi shilingi trilioni 2 kupitia hati fungani serikali imelipa na CAG amesema
Haya, asante sana Mheshimiwa, muda wako umekwisha.
umeisha. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana. Haya. Haya, Mheshimiwa George Boniface Simbachawene.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.